Samahani sana. Samahani sana kama nimekukosea. Mimi naomba niende nyumbani kwa sababu nina majukumu mengine. Hapa kwenye kasri nitarudi baadaye kukuhudumia chifu wangu. Nenda, kwa sababu hata unaoyaongea hayaeleweki kabisa. Afande Mabuti, umefika muda gani hapo? Na nini kinaendelea? Mimi sina cha kusubiri. Nia yangu nijue nini siri ambayo imejificha. Nimekuja muda mrefu sana hapa. Hebu njoo niambie kitu ambacho kinaendelea. Njoo haraka kwa sababu na kiu, na sio kiu ya maji. Nataka kujua ukweli kinachoendelea. Ngoja sasa nianze kukwambia ukweli. Natumai utanielewa vizuri kwa kuwa we mwenyewe una nia ya kujua ukweli. Tulizana. Sawa, changamka. Huo utangulizi wa nini? Kwa nini usingeanza tu katika mada? Hapo zamani kabla ya kizazi cha Kinyanyinyi, hapo kulikuwa kuna viongozi wawili. Alikuwa baba yangu anaitwa Mfalme Kisamvu na mwingine anaitwa Sambaya Buganda. Na mimi nilikuwa ni mdogo, ila nilikuwa nasomea udokta. Na ndiyo maana katika himaya hii ya Mpanda hadi leo mimi ni dokta tu. Hakuna dokta mwingine hapa. Ngome ya Mpanda ilikuwa inaongozwa na Mfalme Kisamvu na msaidizi wake alikuwa anaitwa Sambaya Buganda. Na huyo chifu Sambaya Buganda alikuwa ana mtoto, ila kwa enzi hizo alikuwa ni makamu yangu mimi. Ila Chifu Sambaya Buganda alikuwa na tamaa sana. Hivyo alipanga mipango ya kumuua baba yangu mimi mfalme, ili nchi isiongozwe kifalume, iongozwe kimachifu, machifu, kimachifu. Baada ya hapo baba yangu alifariki, sio kufariki, aliuliwa na Chifu Sambaya Buganda, nikabaki mimi tu. Na mimi nilikuwa natakiwa kuuliwa, lakini sikuuliwa kwa sababu mimi ndio dokta. Ina maana nikuuliwa mimi, wakipata maradhi watakufa. Kwa hiyo mimi wakaniacha kwa sababu mimi nilikuwa ni dokta. Sambaya Buganda katika kasri yake ile ambayo unaiona ile, sawa, alikuwa anaongoza sasa baada ya baba yangu mimi kufa, na mimi angali niko mdogo, siwezi kufanya chochote. Na yule mtoto wake yule ambaye makamu yangu mimi yule alikuwepo. Baadaye Sambaya Buganda akafa, akamrithisha yule mtoto wake ambaye makamu yangu mimi. Yeye kakua huyo mtoto na mimi nimekuwa, sawa, ila bado muda huo sina uwezo wa kurudisha falume yangu kwenye mikono yangu, sawa. Kwa hiyo sina budi tu huyo auliwe, huyo auliwe, lakini kufa alikuwa siuliwi kwa sababu mimi ndio dokta. Walikuwa na maradhi hawa, hawaruhusiwi kulala na mwanamke yoyote.